Sehemu kubwa miundombinu iliyojengwa kwenye pori hili ni kwa ajili ya kuwezesha shughuli za utalii, ukizingatia kwamba pori hili mwanzoni lilikuwa chini ya WMA, zile hifadhi za jamii. Kwa hiyo sehemu kubwa miundombinu hii ni kwa ajili ya kuboresha na kuinua shughuli za utalii. Kwa hiyo tumetoa tu wito na ushauri kwao kwamba waongeze mikakati ya kibiashara, ya kimasoko, kutangaza mapori haya ili miundombinu hii ambayo imetengenezwa iweze kutumika kama ilivyokusudiwa na tupate tija ambayo imetarajiwa.
Na moja ya mkakati ni kutenga eneo maalum la kuhifadhi wanyama wale wanaokuwa wameachwa na wenzao wao wamepata majeraha, wafanya hivi, tunawaweka pamoja, tunawatibu, tunawalea. Wakishakuwa katika hali nzuri, basi tunawaachia wanaenda kwenye uwanda. Sasa kipindi kile ambacho wapo tumewaweka kwenye hifadhi hiyo, ni nafasi nzuri vile vile ya wageni kuja kuwaona kwa urahisi, kwa sababu kwenye eneo hili kama mlivyoona kuna mapori mengi, kuna miti mikubwa. Kwa hiyo kuna kazi kwanza ya kutengeneza barabara za kuingia huko kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo inawezekana kuwaona wanyama kwa urahisi ikawa ni shida mpaka kazi hiyo ikamilike.
Ambayo sisi kama kamati tunaitegemea ya kutangaza pori hili. Tunajua sasa mambo yataenda vizuri, kwa maana kama tulivyotoa ushauri kwamba pori hili watu wengi bado hawalifahamu. Kwa hiyo kwa sababu hawalifahamu, kazi kubwa ifanyike kutangaza kwanza, ili watalii waweze kuja, kwa sababu sasa hivi baadhi ya watu wanafahamu, lakini bado ile chachu haijawa kubwa sana. Kwa hiyo kuwe na chachu ya kutangaza eneo hili ili watu waweze kuja na kuangalia wanyama na kadhalika.